Kufuatia vifo vya watu wanne waliouawa na mamba katika kijiji cha Ibondo wilaya ya Geita kwa kipindi cha Aprili hadi Agosti mwaka huu, imepelekea wananchi kutafuta wataalamu wa kienyeji waliofanikiwa kumnasa na kumuua mamba huyo kwa kutumia kuku, ndoano, mafuta na mkojo wa binadamu. Wakazi wa kijiji cha Ibondo wanategemea chanzo cha maji cha Ziwa Victoria, kwani eneo hilo halina kisima cha maji, hali ambayo inaweka maisha yao rehani kutokana na mwalo wanaochota maji kuwa na mamba wanaotishia uhai wao.
Alikuwa anatusumbua siku nyingi, na mimi nilikuwa nakuja kuchukua hapa maji kuhudumia wananchi kama kawaida. Anatusumbua hivyo miaka kati ya mwezi wa 8 mwezi wa 9, hapo ndio zilikuwa nyakati zake za kuja kuchukua hapa watu.
Mbali na kutafuta maji, wakazi wa eneo hilo kitoweo kikubwa wanachokitegemea ni samaki, hivyo hawana namna na ni lazima waingie majini ili maisha yaweze kuendelea.
Kipato chao kikubwa ni wavuvi kanda hii ambayo imezungukwa na ziwa, wanaenda mle kwa ajili ya kutafutia kitoweo aina ya samaki ambao wamo humu. Vile vile tena kuna maji ambayo wanayavuna kwa ajili ya kuyatumia wao kwa ajili ya mahitaji ya wananchi. Basi watoto wanapoenda kuoga kule tayari mamba anawang'ata.
Wataalamu wa kumnasa mamba hapa wanaeleza mbinu walizotumia hadi kufanikiwa kumvuta mamba mla watu aliyetishia uhai wa wakazi wa kijiji hicho.
Mara nyingi nimemtafuta mara nyingi. Ilikuwa ni mara ya tano namtafuta leo. Bahati nzuri kweli nimeweza kumbana, nimembana akiwa amejificha sehemu moja kwenye mamelezi.
Baada ya kuwa tunachukua ndoano, tunaweka kuku. Ile kuku tunaipaka mafuta ya ng'ombe, tunaweka na mikojo kidogo. Tunapoweka hivyo, tunaning'iniza karibu na maji, basi ile harufu inavyoanza kuwa inatoka, mamba hata kama yuko kilomita labda 100 anakuja anakimbia mara moja.
Mamba ni miongoni mwa wanyama wanaolindwa na serikali, lakini hapa imelazimu ofisi ya wanyamapori wilaya Geita kutoa kibali cha kuwaua kutokana na kadhia ya mamba kuwa kubwa na kusababisha kilio cha wakazi wanaopoteza wapendwa wao.
Matukio ya mamba katika eneo hili la kijiji cha Bukondo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara kila mwaka, na kwa mwaka huu yamejitokeza mara 4 ndani ya eneo hili hili moja. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba hapa kuna mamba wengi.
Pamoja na mamba kuuawa, lakini wakazi wa eneo hilo bado wanaiomba serikali kuwasaidia wapate kisima cha maji ili waache kutegemea maji ya ziwa ambayo sio salama kwa afya, lakini bado wana hofu ya mamba wengine kuwavamia.
Sisi katika huduma ya maji hatuna, tunahangaika, hatuna kisima cha kutusaidia. Ndio maana tunazagaa hapa kuja kufua, tunatafuta maji ya kutusaidia katika sehemu.
Eneo la Bukondo linadaiwa kuwa na mamba wengi ambao wamepoteza uwezo wao wa asili wa kutafuta kitoweo na sasa wanawinda chakula kinachopatikana kirahisi ambacho ni binadamu, hivyo wananchi wametakiwa kuendelea kuchukua tahadhari. Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.